Mnasemaje? Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu wa kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Kasongo aende. Sasa huyu mtu yenu Weta anatupangia mikora pale Chwele, kwani hana habari hapa ni one term? Mnasemaje?
We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha. Tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country.
Nasikia vibaya sana kwa sababu Rais Ruto aliingia. Rais Ruto anasema alikuwa anauza kuku na mayai ili alimishwe. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajua shida, ni mtu ambaye anajua shida, na kama anajua shida, mbona hatatui shida ya wananchi ya Kenya? Mbona amesahau mtu kama Rigathi? Zakayo, eh? Zakayo, eh?
Anafika anasema hi.
God have mercy upon us.
Mulisikia nyai ati hi cousin.
We have a country to serve. Let us not be victims of some of these lies.
We want to demand that the government must now treat Naibu wa Rais as a leader of goons.
Mlikuwa mmewacha kazi, mumeenda kwa siasa.
I agree with His Excellency the Deputy President. People stand up and they say things that they think make sense.
I want the people of Kenya to know today I have no security.
Hatuna haja na maisha yako, tuna haja na maisha ya Wakenya. Mwambie tusimwambie.
Who is that?
Kimani Ichung'wah.
Mimi nimekuja hapa hujaniona na usalama wote. Uhitaji usalama kwenda mazishi.
People create excuses and they camouflage around things that don't exist to survive, or create excuses and pathways of lying and carrying the public along with them.
Ni wewe naibu wa rais na rais muko kwa uongozi. Kama ingekuwa mimi huyo mtu angeona.
We have a country to serve. Let us not be victims of some of these lies.
We want to demand that the government must now treat wewe naibu wa rais as a leader of goons, as a leader who is leading hooligans who are maiming, raping and looting people.
We are not in these jobs to be popular. We are here to do the right thing, and I will do the right thing.
My brother President William Ruto. Sasa hii serikali umepewa na Wakenya na Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuharibu, sisi hakuna kitu naweza fanya, sisi ni wanyonge.
We must sort this thing out.
I told him. Nikamwambia hii watu mimi nawajua. Mimi ni mzee. I'm 59, naelewa hii watu ya mlima vizuri. Hao vijana wanatembea na hao hawajui hii mlima, walimezaliwa juzi.
Honorable members, hapa lazima tukubaliane. We have to sort this thing out.
Wengine ni watoto ya Serera.
I wish this gentleman was cooperative in the manner in which the facts are clear to him. And as I told you, Mr. Chairman, I will bring the file to you so that you peruse it yourself and see what we are talking about. It is not right that when we are trying to make a genuine effort, we are being called lords of impunity.
Hii mlima inakuanga namna hiyo.
Hii ni maisha yetu ambayo tunacheza nayo. Na mimi nikiona hata mtu mmoja anasema ana appreciate rais wa hii nchi, nasikia vibaya sana.
Ukiipatia heshima inakuheshimu. Ukiwatunza vizuri wanakutunza vizuri. Ukiwaonesha madharau wanakuonesha nini?
Mlima washaamua. Saizi mlima ni slippery. Anajaribu kurudi kule lake. Pale kwa lake you will drown.
Hao watu ya mlima hawezi kwenda kutafuta wewe Nairobi, wanakugojea.
Na wewe Mheshimiwa Deputy Rais, aki wewe ni mwanaume. Wanaume ile yote wakora Nairobi wanashikana, wanaleta jama, wanakupiga wewe na hautikiziki.
From this experience and the experiences we've had in the past, we are in a unique place, and you more than any members of parliament, because you are the security committee.
Ndindi Nyoro is my very great friend and is one of our young leaders ambaye nimementor and I continue to mentor. He's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana. Umesikia Ndindi Nyoro akitukana mtu? He's been very, very, very respectful.
Na amejibeba kama kiongozi and he has a future because yeye ni kijana ambaye anajua ni nini anafanya na ni rafiki yangu sana. Hata siku tulikuwa na shida katika serikali iliyopita, siku nilikuwa nashikwa kila Friday, nilikuwa naenda kujificha kwake, nakaa weekend na bibi yake Sofia ananipikia chakula.
Juzi wamelipiwa mkahawa, waende waseme ati wewe uresign, ati wewe ukuwe impeached.
Eh?
Juzi wamelipiwa mkahawa.
You can actually sell poison in this country because all you need is to go to court and get a court order and put it on your door and sell poison.
Ah, niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Bar and restaurant tupeane moja kwa town. Hii ingine tufunge, wafungue saa 11.
Watapeleka nani kotini kama sio wewe?
Our children are being killed by illicit brew.
Asipembelezwe.
Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi, mumeenda kwa siasa.
I agree with His Excellency the Deputy President.
Unamjua?
Eh, na sio ni mwenye metrend. Nakwambia pia utatrend hivyo.
Anaogelewa na magazeti, mimi siwezi kuogelewa hata na kamulika mwizi ka.
Wa Franco, umesikia farasi ni wangapi?
Mbili.
Na si wewe mwenyewe umewasikia, unataka kuniambia wengine ni akina nani?
Wengine wote ni punda.
My friend, come on. They should give us a break.
Alafu Franco, mbona wewe upo wangu hiyo kiti ya deputy?
Hiyo ni mambo ya wajinga hiyo. Yes.
Kwa nini na venye wanalipangwa poa?
Kuchukua hela na unazidi kuwa mwembamba.
Ala, so hiyo kiti ni ya stress.
Yes. Yes.
Hii Willy, ni ukweli?
Wawache hii porojo kidogo kidogo hii.
Hebu guess nimeambiwa na nani?
Kina Atwoli na wengine wa matusi mingi na akili kidogo.
Shenzi sana.
Hii baba, niaje?
Poa.
Mimi nataka kukutuma kwa Franco, umkanye kunitusi.
Wewe kuja mwenyewe.
Sinaweza kuja, kwani utadu?
Kuku wewe. Kuku wewe.